Watu thamani kwenye maisha yao, wape watu vitu vyenye thamani, wape watu bidhaa zenye thamani, wape watu huduma zenye thamani, share na watu content zenye thamani, alafu pesa zitakufuata. Kwenye hii episode tunaenda kuzungumzia kanuni ya kanuni ya kupata, kanuni ambayo inakupa hakikisho chochote unachokitaka, chochote unachokitafuta, chochote unachokitamani utakipata. Hii kanuni kwa mara ya kwanza nilijifunza kwenye kitabu cha Joel Nanauka, Mbinu za Kuuza Zaidi. Yeye alielezea kama kutoa thamani endelevu, na mfano halisi alishare kutoka kwake, akasema tokea ameanza kufanya mambo ya coaching na uandishi, amekuwa akishare kila siku kwa miaka 3 na zaidi content online. Kila siku anahakikisha anashare video 2 YouTube kwa muda wa miaka 3 plus, na mwisho wa siku hizo video anazoshare, hiyo thamani endelevu imeanza kumletea matokeo, kwa sababu watu wamemwamini, watu wamemkubali, watu wamempenda, na mwisho wa siku watu wameanza kununua kwake. Lakini kwa Myron Golden, YouTuber ambaye pia anafundisha mambo ya biashara na uchumi YouTube, yeye alishare akasema yeye anachukulia YouTube channel yake kama community content sharing, kama njia yake ya kusaidia watu kwenye jamii. Anashare content ambazo hata kama mtu hatahitaji kununua kutoka kwake, anahakikisha hiyo content inaleta impact kwenye maisha yake. Afu mwisho wa siku unapokuwa unashare na watu vitu vyenye thamani, unapowapa watu huduma, bidhaa bila kudai mafanikio makubwa kutoka kwao, bila kudai manunuzi mengi kutoka kwao, mwisho wa siku watafika kwenye level, wataanza kujihisi wanadaiwa na wewe. Wanatakiwa wakutendee mema, wanatakiwa wakutendee fadhili, na mwisho wa siku watajikuta wanaanza kununua kwa wingi kwako, kwa sababu wamekuwa prove wewe ni mtu ambaye unajali maisha yao na unataka wao wafanikiwe. Sasa mambo ya msingi unayotakiwa kuelewa. Jambo la kwanza, lazima uelewe mafanikio hayatafutwi. Mafanikio yanavutwa. Mafanikio yanavutwa kuliko ambavyo yanatafutwa. Watu wote wanaofeli kwenye game ya mafanikio ni watu wanaotafuta mafanikio, na watu wanaofanikiwa ni watu wanaoyavuta mafanikio. Kwa hiyo unatakiwa kutengeneza sumaku ya kuvuta mafanikio. Kama uko sokoni unataka kuuza kwa wateja wengi, badala ya kutangaza matangazo mengi yanayoweza yakawaonyesha wateja kwamba unaotaka kuuza sana, tengeneza sumaku ya kuvuta wateja. Tengeneza kitu chenye thamani ambacho kitawavuta interest zao, kitawavuta hamasa zao, watataka kuja kununua kwako. Kwa wengine inawezekana ikawa ni bei ambayo ni rafiki, kwa mwingine inawezekana ikawa huduma za kiwango cha juu, kwa mwingine inawezekana ikawa ni bidhaa ambazo zina ubora wa kiwango cha juu. Lakini mafanikio hayatafutwi, mafanikio yanavutwa. Kwa hiyo tengeneza sumaku ya kuvuta watu wa mafanikio, tengeneza sumaku ya kuvuta fursa za mafanikio, tengeneza sumaku ya kuvuta kuaminika na watu ili uweze kufanikiwa. Jambo la pili unatakiwa kulielewa ni kwamba kwa ulimwenguni kote na watu wote hawatajali nini unacho, hawatajali nini unauza, hawatajali nini unaweza, mpaka wamejua ni kwa kiasi gani kile ulichonacho kinatatua matatizo yao. In fact, binadamu wote duniani ni selfish. Binadamu wote ni wabinafsi, including mimi na wewe. Sisi wote ni wabinafsi, na hatuna mpango, hatuna muda wa kuweza kujali vitu vya mtu mwingine mpaka tumejua ni kwa kiwango gani yule mtu anatujali sisi. Kwa hiyo kama wewe ni muuzaji, kama wewe ni mfanyakazi, kama wewe ni mtu unayetafuta kufanikiwa, lazima uwaonyeshe watu kwa waziwazi kwamba unawajali na unawakusudia mema kwenye maisha yao, kwenye bidhaa zako, kwenye huduma zako, kwenye kazi zako, kwenye mambo yote unayofanya. Tafuta namna ya kuwathibitishia watu kwamba unawajali. Alafu ikifika sehemu kuwathibitishia, wao wataanza kuonyesha interest na vitu vyako, kwa sababu watakuwa wamethibitisha kwamba unajali maisha yao na unawakusudia mema. Jambo la tatu ambalo ni la msingi sana unatakiwa kulizingatia ni kwamba unapotoa thamani kwa watu, hakikisha haufanyi mambo ya kajanja, kwamba unatoa thamani ambayo mwisho wa siku ni kama umewatengenezea lupo ya kuweza kuwateka akili zao ili wanunue. Wateja sio wajinga.
Watu sio wajinga. Kama utakuwa unawatengenezea danganya toto kwamba unampa pipi alafu akisogea unamkamata, kama vile ambavyo mtoto unataka mama labda amchape mtoto, anamwambia niletee hicho kikombe. Mtoto akinyoosha kikombe anamsogelea, anamkamata mkono, anamvuta, anaanza kumwadhibu. Sio wateja. Wateja hautawaendesha hivyo, kwa sababu ni watu smart kama wewe ulivyo, ni watu wazima kama wewe ulivyo, ni watu wana akili, kwa hiyo wanaelewa. Hautakiwi kujaribu kutengeneza janja janja kwenye vitu ambavyo unavifanya. Unatakiwa kuwa genuine, unatakiwa kuwa serious na kuonyesha kwa uendelevu kwamba niko hapa kwa ajili yenu, niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia, na ninavyovitoa sifanye kama kuwadanganya au kuwateka. Niko hivi na nitaendelea kuwa hivi siku zote hata nitakapoendelea kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo unatakiwa kutokuwa janja janja. Jambo la nne unaotakiwa kulizingatia na kulielewa ni kwamba kampuni zote duniani na biashara zote ambazo zimefanikiwa, zimefanikiwa kwa hii strategy. Wote walianza kutoa kabla ya kupokea. Facebook kwa miaka zaidi ya 7 ilikuwa inaendeshwa pre-revenue kwa kupitia fedha za wawekezaji na fedha za watu wengine, na in fact ni fedha zao, kwa sababu wale watu waliokuwa wanawekeza walikuwa wanawekeza, sio wanatoa bure zile fedha. Hawakuwa wanauza, hawakuwa wanachaji mtumiaji wowote wa mtandao wao. Kwa miaka 7 mfululizo walikuwa wametengeneza mkakati wa kuwapa watu thamani, wa kuwapa watu kitu kilicho bora, wa kuwapa watu uhakika kwamba wana kitu cha tofauti na kitu cha kipekee ambacho wanakihitaji. After 7 years hawa jamaa ndo wakatengeneza mkakati wa kuanza kuingiza pesa kwenye biashara yao. Ukifuatilia kampuni ya Amazon ambayo ni moja kati ya makampuni matajiri sana duniani na mmiliki wa hiyo kampuni amekuwa bilionea kwa muda mrefu sana. Kwa miaka zaidi ya 10 hawakuwa wamefanikiwa kutengeneza faida inayoshikika. Kwa miaka zaidi ya 10 kampuni ilikuwa inaendeshwa, lakini hawakuwa wanatengeneza faida inayoshikika. Mfano mwingine rahisi tunaweza kujifunza kwa mtu kama Nanauka, mwandishi wa vitabu na mkufunzi. Yeye wakati anasoma hicho kitabu chake ulikuwa ni mwaka wake wa 3 plus. Amekuwa ana share content, amekuwa anafundisha, amekuwa anaelekeza mambo mbalimbali ambayo amewasaidia watu, lakini kwa muda wote huo hakuwa ameacha kutoa anachokitoa, hakuwa amefanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini aliendelea kutoa thamani kwa watu. Na mwisho wa siku hizo hatua ndogo ndogo ambazo unazifanya kwa watu, unazozifanya kila siku, zinakuja kutengeneza kuaminika, na watu wanapoanza kufanya biashara na wewe, wanafanya biashara na wewe kwa kuflow kwa wingi, kwa sababu wamesha kuamini. Jambo la msingi ambalo natamani kukuacha nalo ni kwamba kama unachokifanya ni kitu sahihi, kwa maana ya kwamba kipo kisheria, it's legal, kama unachokifanya kina thamani kwenye macho ya watu, usiwasubiri watu kuja kwa wingi ndio uanze kukifanya kwa ubora, ndio uanze kukifanya serious na uanze kukifanya kwa kumaanisha. Maanisha kabla ya matokeo makubwa hayajaanza kutokea kwako. Wape watu vitu vyenye thamani, wape watu kitu kilicho bora, wape watu kitu ambacho kitagusa hisia zao na kuwaonyesha kwamba wewe ni mtu wa kuzingatiwa, kwa sababu unachowapa hauwapi kwa longolongo, hauwapi kwa kuungaunga. Alafu mwisho wa siku watu wataanza kufanya vile ambavyo wewe unataka. Watanunua, watakupenda, watakutangaza, watakuja kwa wingi na watakufanya mtu wao. Kama unataka kupata, hakikisha kwanza unawekeza kwenye kutoa. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.